Waandikishe wapiga kura upya. Daftari la wapiga kura la sasa limejaa mamilioni ya wapiga kura feki. Mnanielewa? Na nyie mnajua, sio? Itabidi tume iandikishe kila mtu upya, sawa sawa, na hiyo itachukua muda mrefu. Kwa tukipata mabadiliko, ratiba ya uchaguzi lazima ibadilike, lazima tujiandae kwa hilo, sawa sawa, kwa sababu tunataka tuwe na utaratibu bora zaidi wa kufanya chaguzi zetu, sawa. Sasa tukifanikiwa hayo yakafanyika, basi tutajiandaa na uchaguzi, tutaenda kwenye uchaguzi, tutaenda kushinda, sawa sawa. Yakifanyika hayo, tutajiandaa na uchaguzi, tutakuwa na muda wa kutosha wa kujiandaa na uchaguzi, kwa sababu hayo mabadiliko niliyoyasema yanahitaji muda, na yakianza tutaanza maandalizi ya uchaguzi, sawa sawa. Kwa kauli yetu Morogoro, kuanzia sasa, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na hiyo maana yake msikubali kwenda kuandikishwa kwenye hilo daftari feki la wapiga kura. Ukikubali kwenda kuandikishwa, maana yake ni kwamba unataka tuendelee na hii michezo michafu ya miaka yote hii. Tuhakikishe tunawakwamisha kwenye kila jambo, wasituambie jambo lolote tukawafuata. Wakituambia chochote cha uchaguzi tuwaambie ili iweje, ili mkatuue tena, ili mkaibe kura tena, ili mkaingue watu tena. Waambieni hatutaki, tunataka mabadiliko. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mnanielewa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana Morogoro. Watu wa Morogoro wana mapenzi makubwa na wewe, bado wana imani na chama hiki. Tunaomba utusaidie uonezi wa jeshi la polisi kwa vijana wetu. Wameua ajira lakini wanahangaika na vijana. Tunaomba vijana hao wasaidiwe.
Ujio wa Tundu Lissu umekuwa tofauti kidogo mapokezi yake kutokana na watu kuto kumzoea katika chama, kwa sababu watu walimzoea kama ni mgombea wa Chadema, hawakumzoea kama mwenyekiti wa Chadema. Sasa unapozungumza mtu kama Mbowe alikuwa na ushawishi mkubwa, na ushawishi wake umetokana na chama chenyewe, namna alikotoka nacho, katoka nacho mbali sana, unaona. Kwa hiyo vijana leo wanavyokuwa wanamkuta yani mwenyekiti ni Mbowe. Kwa hiyo moja kwa moja wanachukulia kwamba yani yeye ndio kama katika miongoni mwa waasisi wa chama cha Chadema, unaona. Kwa hiyo mtu kama Tundu Lissu leo hii anakuwa kama ni mgeni, na ni mgeni kiujumla, ni mgeni ukilinganisha na uzoefu wa Mbowe katika chama. Leo hii unapotaja ni Chadema unataja Mbowe, unapotaja CUF lazima umtaje Lipumba na marehemu Sheikh Sharif Hamad. Kwa hiyo maana yake tukijaribu kulinganisha hapa kati ya uzito wa Mbowe na uzito wa Tundu Lissu, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo na ndio maana hata umeona mapokezi yake watu hawana ushawishi, hawana msisimuko.